Tafakari ya asubuhi leo uko pamoja nami Mchungaji Fredi Kiara wa kanisa la St. Columbus Upanga la Kipresbyterian na pia ni katibu mkuu wa kanisa la Presbyterian Tanzania. Tafakari yetu ya leo inatoka kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 12 na 15. Maandiko yanasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma na yachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo. Kichwa cha tafakari ya asubuhi ya leo nimekipa kichwa hichi kwamba je, umeridhika? Je, umeridhika? Unapoangalia hali yako ya kiuchumi, umeridhika? Unapoangalia hali yako ya ndoa yako, umeridhika? Unapoangalia hali yako ya kielimu, pale ulipo katika elimu yako, umeridhika? Nafasi ulionao katika ofisi ulioko au biashara unayofanya na mapato yake, umeridhika nayo? Je, umeridhika? Na ukiangalia taifa letu, ukiangalia hali nzima ya jinsi mwenendo wa taifa na uongozi, umeridhika? Adui wa maendeleo au adui wa kutaka kufikiria kilicho bora zaidi ni kuridhika. Mtu anaporidhika hataki zaidi, hataki kufanya zaidi, anaona tayari ameshafika. Kwa hiyo adui wa maendeleo ni kuridhika. Adui wa kufikia makusudi ya Mungu alionayo kwa maisha yako na ya baadaye ni kuridhika. Je, umeridhika? Unaporidhika unajizuia hata kupokea zile ahadi ambazo pengine Mungu anazo kwa ajili ya maisha yako. Yale mambo ambayo Mungu angependa wewe umwamini na ayakufanyie, lakini kwa sababu tayari umeridhika unakushindwa kufikia hapo. Paulo anasema kwamba si kwamba amefika, lakini anachuchumilia yaliyo mbele, anasahau yaliyopita, anachuchumia yaliyo mbele. Kuna watu wengi sana wakipata mafanikio madogo tu, basi anaona hapa mimi nimesharidhika, hapa ni basi. Watu wengine ni kwamba hata kama hana mafanikio, lakini amekubali shida zake na taabu zake, akaona kwamba hii ni sehemu ya maisha yangu, anaridhika nayo, hataki kitu kingine zaidi. Tunasoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza habari za mama mmoja aliyekuwa anaitwa Hana. Huyu mama aliyekuwa anaitwa Hana alikuwa ni mke wa baba anaitwa Elkana, ambaye alikuwa na wake wawili. Na mke wake wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa hana watoto. Na maandiko yanasema kwamba Penina alikuwa akimchokoza kila wakati kwamba hana watoto, anamchokoza, lakini mume wake Hana alimpenda sana. Wakati wa kugawa nyama zinazokwenda kwenye kwa ajili ya sadaka hekaluni, Hana angepewa zaidi ya yule Penina ambaye alikuwa na watoto. Na kipindi fulani yule mama alikuwa na majonzi sana kwa sababu ya uchokozi anaopata kwa Penina. Mume wake akamwambia kwamba hivi mimi si bora kuliko watoto? Kwa nini moyo wako unakuwa hivyo? Lakini Hana hakuridhika. Maandiko yanasema uchokozi wa Penina ukamfanya Hana akajitoa mbele za Mungu, akafunga na kuomba, akamlilia Mungu ampatie mtoto. Akasema kwamba Mungu, ukinipatia mtoto huyu nitamtoa kwa ajili ya kazi yako. Na maandiko yanasema kwamba alipoomba akaomba, moyo wake ukawa unabubujika mpaka yule kuhani akamwambia, mbona kama unaonekana umelewa? Akamwambia, hasha, sijalewa, maana ni asubuhi, ila nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Alikuwa akimwambia Mungu abadilishe hali yake, alikataa kuridhika. Lakini nataka ukumbuke kitu kimoja kilichomfanya Hana asiridhike na kutokuwa na mtoto nyumbani mwake na kumtafuta Mungu ni kwa sababu Penina alikuwa anamchokoza. Kulikuwa kuna mazingira ambayo yalikuwa yanamfanya aweze kuridhika kwamba mume wake anampenda kuliko hata yule mama ambaye hana watoto.
Kwa hiyo hii ingemfanya aweze kusema kwamba anyway, sina watoto lakini mume wangu ananipenda. Lakini uchokozi wa Penina ukamfanya Hana amtafute Mungu ili amtoe katika hali aliyokuwa nayo, ambayo pengine aidha alikuwa anashawishiwa kuridhika au alikuwa ameridhika nayo. Je, umeridhika? Ndugu yangu, sio ni kitu gani ambacho unataka Mungu akufanyie zaidi? Au si uko kwenye mazingira gani ambayo pengine yanakufanya uridhike na taabu na zako, uridhike na shida zako, au uridhike na mafanikio machache uliyopata? Asubuhi ya leo Mungu anatukumbusha, anatuambia kwamba tusiridhike na hapo tulipofika. Tuchuchumilie vilivyo mbele zaidi, tutake zaidi. Kama ni elimu, kama umepata shahada ya kwanza, kwa nini usifanye shahada ya pili? Kama umepata ya pili, kwa nini usimwombe Mungu akusaidie uende zaidi, usome zaidi, hata ukapata shahada ya tatu, ukapata udaktari? Kwa nini kama ni hali yako ya kazi, kwa nini usiweke mazingira ambayo ukajiendeleza hata zaidi katika kazi ile ulionayo, ukafanya namna ambazo ukaendelea na kazi yako, lakini ukajiendeleza ukapata cheo zaidi katika ile kazi unayofanya bila kuridhika na hali ulionayo. Mungu hataki turidhike na hali tulizonazo za kisiasa, kwamba tutake zaidi hata katika jamii yetu. Pengine ni pale katika mtaa unaokaa, kuna watu wengine tumeridhika na mazingira ya mitaa tunaokaa, jinsi ambavyo watu wanaishi. Je, tunapoona watoto mtaani tunaridhika na hali tulionayo ya watoto mtaani? Tunaridhika na watoto yatima wanavyokaa bila kuwa na watu wa kuhudumia? Tunaridhika nayo hizi hali? Mungu anataka tusiridhike. Tunaona jinsi gani ambazo mimi na wewe tunaweza tukafanya kitu cha kusaidia hali sio ya kwetu tu wenyewe kufikia ubora, lakini hata ya watu wanaotuzunguka, tuwapatie hali bora zaidi. Paulo akasema kwamba ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma na yachuchumilia yaliyo mbele. Je, umeridhika? Ukiangalia taifa letu, ukiangalia jamii inayokuzunguka, je, kuna kitu fulani ambacho unaweza ukafanya kikaboresha maisha ya mtu mwingine, kikaboresha jamii yetu, kikaboresha mazingira unayoishi? Au unaangalia mazingira yanayokuzunguka kwa namna ya kuridhika kwamba hii ni sawa tu, kuona watoto wanatembea tembea mitaani wanaombaomba, ndio Tanzania. Kuona watoto yatima wamekaa katika mazingira ambayo hakuna watu wanawajali ni sawa tu, tunaridhika na hizo hali. Leo Mungu anatukumbusha tusiridhike. Kuna kitu fulani ambacho Mungu anataka ufanye kwa ajili yako mwenyewe ili hali yako iwe bora, lakini kwa pia hata kwa jamii inayotuzunguka kwa ujumla wake. Nikwambie kitu kimoja kuhusu huyu mama ambaye nimemzungumza habari yake, Hana. Hana kwa kutokuridhika kwake, alipomwomba Mungu akampatia mtoto. Yule mtoto aliyempata alikuwa baraka kwa taifa la Israeli. Yule mtoto aliyempata ndio aliitwa Samueli, ndiye ambaye alifanya sauti ya Mungu ianze kusikika tena katika Israeli, wakati ambapo sauti ya Mungu ilikuwa haisikiki. Kusoma katika ule Samueli wa kwanza sura ile ya 3. Samueli ndio akaanza kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo pengine kuridhika kwako kunaweza kuzuia baraka za watu wengi wengine. Pengine wewe ukifika kwenye hali ya kusema kwamba hapana, nataka Mungu zaidi kwenye ndoa yangu, nataka Mungu ajirisi zaidi kwa watoto wangu, nataka Mungu ajirisi zaidi kwenye biashara yangu, nataka Mungu ajirisi kwenye hali yangu ya Ukristo wangu, hali yangu ya kiroho, hali yangu ya jamii inayozunguka. Pengine hayo maombi yako na kumtafuta Mungu kusiwe tu baraka kwako mwenyewe, lakini kukawa baraka kwa watu na jamii nzima inayotuzunguka. Je, umeridhika? Paulo anasema na yasahau yaliyo nyuma na chuchumilia yaliyo mbele. Tuombe. Mungu Baba, nasema asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ambao umetupa nafasi ya kuweza kuyatafakari maneno yako na ukatukumbusha kwamba unataka tuwe na moyo wa kutokuridhika, bali wa moyo wa kuendelea kuchuchumilia yaliyo mbele. Naomba kwa ajili ya kila anayetazama kipindi hiki wakati wa sasa, umpatie moyo kama wa Yakobo. Yakobo aliyesema kwamba sawa, namshukuru Mungu kwa sababu ya Lea, lakini namtaka Rachel. Wa kutokuridhika, kuchuchumilia kilicho bora ambacho unaweka mioyoni mwetu. Ninaomba kwa ajili ya kila sikio na kila mtu aliyesikia ujumbe huu, umpatie macho ya kuangalia jamii yake tofauti, macho ya kuangalia mazingira yake tofauti, macho ya kuangalia mahitaji yanayotuzunguka kama taifa kwa namna tofauti, na kutaka umtumie yeye ili kuleta ubora wa taifa letu, ubora wa jamii yetu, ubora wa sehemu tunazoishi na ubora wa ujumla wa taifa letu. Ninaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Heri